Mheshimiwa Mama Mkuu wa Shirika la Waabuduo Damu Takatifu ya Yesu, masista hapa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Shule, viongozi wa bodi ya shule, chombo muhimu sana katika uongozi wa shule zetu, masista wamiliki wa shule hii, walimu ambao mnafanya kazi kubwa ya kufundisha, lakini pia supporting staff ambayo mnashughulika na mambo mengine ili shughuli nyingine za ufundishaji na kufundishwa zifanyike vizuri. Wahitimu ninyi ambao 101 ambao tumekuja kwa ajili yenu leo, tukiwaangalia pia wazazi na walezi wenu, wanafunzi wengine wote wanaosoma hapa, majirani, viongozi wote walioalikwa wa chama kama na serikali, na hata wengine ambao labda sijawataja hapa lakini mmefika. Kristo Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Nayo furaha kuwa mbele yenu leo katika tukio hili la msingi na kubwa la mahafali yenu ninyi binti zetu. Tunafurahi kwa sababu kuwa mmefikia kilele cha miaka hii minne, na ni miaka ambayo tunategemea itakuwa ni productive kwa matokeo yenu ambayo yatakuwa mazuri. Hayo yote yanajidhihirisha na kujionyesha wazi kutokana na maendeleo yenu ya nyuma. Ameonyesha mmefanya vizuri, na kama mlifanya vizuri nyuma, hatutegemei muujiza wa kufanya vibaya huu wa sasa. Kwa tunawashukuru sana kwa kuwa mmetuwakilisha vizuri mpaka sasa. Kwa kweli, baada ya michezo yote na speech zote zilizotolewa hapa, zingetosha hizo kusema kuwa dozi mliopata ni kubwa na inafaa. Kwa yule mwenye masikio atakuwa amesikia, lakini kwa yule ambaye anasikia na kutoka, sasa hii ni shughuli nyingine tena. Lakini tunafurahi kuwa nendeni mkaishi kama mlivyolelewa. Hapa mmepata kitu kinachoitwa integral formation. Kwa kifupi kabisa niseme hivi kuwa mmelelewa wazima wazima, mwili na roho. Na hicho ndicho tunachokitaka kuwa nendeni mkawe mabalozi wazuri wa ushuhuda wa maisha mlioyaishi katika shule yetu ya Maria De Mattias. Usilazimike kutafuta historia ndefu ya Maria De Mattias. Watu wakusome jinsi unavyotembea, jinsi unavyotenda, jinsi unavyojibu, jinsi unavyokaa, jinsi unavyosoma, jinsi unavyo, kila kitu unachofanya kireflect maisha yako uliyoyaishi hapa Maria De Mattias. Na nina uhakika kuwa hamkufundishwa vitu vya tofauti tofauti, mmefundishwa vitu vizuri na vya maana sana. Nendeni mkaviishi hivyo. Wazazi, tuwasaidie watoto hawa kukua, bado wanakuwa hawa. Lakini katika nyakati zetu hizi, wazazi tumekuwa wasababishi wakubwa wa kuwaharibia malengo watoto hawa. Sio wote, Bila shaka wachache kati yenu kuwa akisharudi nyumbani tu, kwa mfano hata leo atakula na sahani ataiacha pale pale juu ya meza na utamuacha kwa sababu ni mtoto. Leo utasema amechoka, ngoja nimuoshe, lakini na kesho na kesho kutwa atafanya hivyo. Unamlea vibaya. Wamesema hapa wengi, huyu mwanafunzi mwenzao ameeleza bayana kuwa wajifunze kupika. Mama ameeleza, amesisitiza swala la kupika, lakini hatapika kwa sababu tu unaye dada wa kazi na yeye ndiye wa kulundukiwa kazi hizo zote. Sema mzigo mzito umpe nani? Kwa swali anasema mzigo mzito umpe nani? Sasa kwa sababu tuna wanyamwezi wetu nyumbani, hawa hawagusi. Ningekuwa mimi ninyi wazazi, yule mnyamwezi wangu wa nyumbani sasa angepumzika, huyu afanye kazi. Ningekuwa mimi. Lakini kwa sababu sio mimi, we kafanya unavyopenda, lakini matokeo yake utayakula miaka sio mingi ijayo. Hii nawaambia wazi. Malezi mabaya ya vijana wetu yanasababishwa na wazazi wenyewe. Tunawalea vibaya sana. Ninyi mabinti hapa mmelelewa vizuri hapa. Ukidekezwa dekezwa huko, kataa kudekezwa. Kwa sababu mmeshaanza hayo mambo, hata ka sauti sauti kako kakudeka deka hivi. Tuache jambo hilo. Jua wewe leo unaitwa hivyo hivyo unavyoitwa, au mtoto au msichana au nini, lakini kesho wewe ni mama ambaye unatakiwa umsimamie baba, umsimamie mtoto, uisimamie nyumba. Ukileta deko litakudeka na lenyewe. Badilisheni. Kwa hiyo ninawaombea sana. Kimeguswa kitu ambacho nilitaka nikiguse sana hapa, simu. Kama kuna kitu hatari katika maisha yetu ni simu, hasa kwa hii new generation inayokuwa. Na kama kuna kitu kizuri pia katika maisha yetu ni simu, ila inategemea unaitumiaje, unaitumia wapi na kwa lengo gani. Mkienda wengine leo mmeletewa zawadi za simu kwa ajili ya graduation, labda zipo. Mzazi kama umemletea binti zawadi ya simu kwa sababu amekaa bila simu miaka 4, umekosea tena pakubwa. Mimi sielewi kama wananishangilia au wananizomea. Lakini kama wananishangilia, simu yako uliyoleta usimpe, kwa sababu na wenyewe wamekataa hiyo. Na hiki ndicho ambacho tumewalea sisi hapa Maria De Mattias. Lakini sitaki kusema kuwa simu ni mbaya. Matumizi ni mabaya. Matumizi mabaya ya simu ndio yanayoleta kuwa simu kuwa mbaya kwa watoto wetu. Kwa ni waombe, ukipewa itumie vizuri. Siku hizi hata kuna msemo unaitwa hivi vitoto vya 2000 hivi. Mnasikia? Mnasikia hiyo kitu? Mnaisikia sikia? Yaani jina lenyewe linaonekana ni zito kutokana na tabia mnazozifanya. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye graduation ya chuo kikuu cha Mbeya. Kule kati ya kesi ambazo tuliletewa nzito Ni chuo chetu cha kanisa, chuo kikuu. Lakini kati ya vitu ambavyo vilituumiza sana ni kuletewa kesi ambayo wanachuo wetu wamesababisha kuvuruga ndoa fulani. Lakini ni hivyo vinavyoitwa vitoto vya 2000. Wanangu, hamjafikia huko. Ni sala yangu kubwa kwenu na dua yangu kuwa msifikie huko. Msiwe sababu ya kutoa machozi kwa yeyote, kwa baba au kwa mama, yeyote katika ulimwengu huu. Ila kuweni sababu ya tabasamu na furaha kubwa kwa wazazi wenu na kwa jamii inayowazunguka. Siku zilizobaki ni chache, nendeni mkajishughulishe katika maandalizi ya kuendelea na kidato cha 5 na cha 6. Nenda ukafanye replacement nyumbani ya kumpumzisha mmoja kati ya hao ambaye anahangaika sana kwa kufanya kazi. Usikae muda wote na simu, fanya kazi. Fanya kazi. Dada ametuambia hapa tulime hata mboga. Na mimi nataka niwaambie hivi kuwa kuna kitu kingine ambacho tunakosea sana juu ya habari ya utunzaji wa mazingira. Kwa wale Wakatoliki wanatambua wazi tupo katika kampeni ambayo imetangazwa na Baba Mtakatifu ya miaka 7 juu ya utunzaji wa mazingira, Laudato Si, katika barua yake. Na katika hilo jitahidini sana. Kati ya vitu ambavyo vinaumiza na vinaathiri sana hali ya hewa ulimwengu huu ni ukataji wa miti hovyo kwa shughuli mbalimbali, au za kujenga au za kutafuta nishati kama vile mkaa. Mnapoenda nyumbani kupikia mkaa, utumieni kwa uangalifu. Matumizi mabaya ya mkaa yanasababisha kumrudisha yule muuza mkaa kwenda kukata miti mingine na kusababisha jangwa na hali ya hewa kuwa ngumu. Mnaona hapa wote nyie mna vitambaa tambaa, kila mmoja anapuliza, kwa sababu hali pamoja na feni kuendelea na shughuli yake, lakini bado haitoshi. Hali hiyo imeshabadilika, ozone layer imeshaharibiwa. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya mwanadamu. Mungu alituachia hii nchi nzuri yenye ustawi bora kabisa, na ametupa hiyo, ametukabidhi sisi wanadamu ndio tunaiharibu. Nendeni mkatunze mazingira, kwanza kwa kupanda miti, hata kuzunguka tu pale kwenye nyumba yenu. Usikae sehemu ambayo ni jangwani. Dalili ya mvua zinaanza kunyesha, nendeni mkapande miti, mkapande maua. Nyumbani kwako watu wakiingia wapapende kama unavyoingia hapa Maria de Mattias. Pazuri pabaya, basi wakapapende hivyo hivyo na wewe, lakini wakupanda hayo maua si mwingine ni wewe. Lakini pia kuweni na matumizi mazuri ya nishati pia. Hayo kwa mfano nishati ya umeme. Yaani taa zisiwake usiku na mchana wakati kuna jua kali linawaka kabisa nje, kuna mwanga wa kutosha. Wewe umewasha tu usiku na mchana nyumbani. Unatumia nishati bila uangalifu, inasababisha hasara kubwa. Jitahidini sana hilo. Wazungu watu wa ajabu. Wao kipindi cha sama wanaita kuanzia mwezi wa tatu hapo wa nne, kuanzia spring mpaka summer. Ikifika saa 11 asubuhi wanafungua pazia zote za madirisha ndani na wanazima taa. Hiyo haitawashwa mpaka itakapofika saa 4 usiku. Wana save, wanabana matumizi. Lakini sisi sio hivyo. Sasa wazungu pamoja na uwezo wao wanafanya hivyo, lakini sisi tunawasha tu taa. Mtu anaingia na awasha taa au anakuta taa inawaka, kwake haimuumizi ndani. Ninyi siwaombei hilo. Wazungu wanachukua maji, haya maji haya anafungua kwenye tepu, hayo maji anayotumia kuoshea vyombo anayakinga, anaenda nje anamwagilia mboga ambayo ameipanda au kwenye ndoo au kwenye mfuko. Yale maji hayapotei bure. Akimaliza kuosha anayatumia pia kumwagilia au mimea au maua au mboga fulani huko nje. Sisi tunafungua koki huku tumeweka dawa ya mswaki, tunapiga huku, maji yanatiririka tu na yanapotea. Ndio kawaida yetu sisi. Kizazi cha consumerism mbaya kabisa hii. Una consume tu, yani kila kitu una consume kama vile hujui kesho utafanya nini. Hapana, nawaomba na ninawahitaji kuwa elimu mlio nayo inatosha kukwambia kuwa haya maji, hii tepu hii niifunge, nitakapomaliza kupiga mswaki nitafungua, nitasugua meno yangu alafu nitaendelea. Au mnahitaji elimu ya chuo kikuu kujua hili kuwa taa sasa zinawaka na nje kuna mwanga wa kutosha, nizime taa mpaka chuo kikuu? Basi nawaombe mbadilike, na haya yote ambayo tumeambiwa tuyabadilishe. Changamoto mmezieleza chache za shule kama ukosefu wa vitabu hivyo vya biashara. Nafikiri uongozi utashughulikia kwa kadri jinsi inavyowezekana, lakini pia tuwaombe basi mnapomaliza chagueni kurudi hapa. Sasa unajua inakuwa kazi kuwa una watu wanaosoma biashara wawili wamekuja form 5, watu wanaosoma biashara wawili. Sasa uanze kuhangaika, watafute walimu wa kuwafundisha hao wawili, utafute vitabu vya kuwafundisha hao wawili, utafute sijui nini, mambo mengi kwa hao wawili. Lakini tunapokuwa na kikundi kikubwa kidogo, kinatusaidia namna gani ya kufanya vizuri na kuboresha zaidi yale ambayo yana mapungufu. Kwa nawaomba chagueni tena Maria De Mattias kwa form 5 na form 6. Taasisi zilizopo hapa shuleni zinatosha, nyingi na zinatosha. Na walimu, wazazi mtaangalia matokeo yao, alafu utachagua aende wapi. Ila tuna imani kabisa kuwa sisi mkitukabidhi tutawatolea kama walivyotoka kidato cha 4. Ukitaka kufanikiwa, chagua hapa Maria De Mattias. Nipende kushukuru walimu wote na uongozi wa shule hii ya Maria De Mattias kwa umoja, mshikamano ambao mmeuonyesha wa kuikuza na kuiendeleza shule yetu. Asanteni sana wote na ninawatakieni maisha mema baada ya Maria De Mattias.